Akitoa uamuzi wake, Jaji Jessie Lesiit alisema kuwa upande wa mashtaka haukutoa ushahidi wa kutosha wa kumfunga mshukiwa huyo. Pia alitaja kuwa maafisa wa polisi kwa upande wao hawakufanya uchunguzi jinsi inavyopaswa, hivyo basi kuchangia uamuzi wa kumwondolea mashtaka mshukiwa. Mshukiwa Philip Onyancha, ambaye bado ana kesi kadhaa zinazomkabili kotini, alishtakiwa mwaka 2008 kwa kosa la mauaji ya wanawake wawili ikiwemo Catherine Chelangat na Jacqueline Chepngetich Misoi. Onyancha anadaiwa kumuua Chelangat mnamo mwezi Novemba tarehe 22 mwaka 2008 huko Karen na Misoi mwezi Mei tarehe 30 mwaka 2008 katika jumba la Mount Kenya, barabara ya Kombo kuelekea Munyiri jijini Nairobi. Awali Onyancha alikiri kutekeleza mauaji ya wanawake 19 na watoto, lakini baadaye alikana visa vitatu vya mauaji vilivyokuwa vimewasilishwa mahakamani dhidi yake na afisi ya mashtaka ya umma DPP mbele ya Jaji Jessie Lesiit mwaka 2014. Pamoja na washukiwa wenza Tobias Nyabuhanga Aradi na Douglas Obiero Makori alikana kumuua mvulana Anthony Njirwa Muiruri mwenye umri wa miaka 14 mnamo mwezi Aprili tarehe 14 mwaka 2014 eneo la Ngando huko Dagoretti, kaunti ya Nairobi. Onyancha, ambaye awali pia alikiri mbele ya polisi na vyombo vya habari kuwa ndiye aliyetekeleza mauaji hayo, alikana mauaji ya Catherine Chelangat na Jacqueline Chepngetich Misoi. Mshukiwa alibainika kuwa sawa kiakili kujibu mashtaka yanayomkabili baada ya mkaguzi wa afya kubaini kuwa afya yake ya kiakili ipo sawa na kuwa ana uwezo wa kufuatilia vikao vya kesi na kushauriana na wakili wake. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Busara na Aman.